إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu akatutofautisha katika maumbile na viumbe wengine wasiokuwa sisi, kama wanavyosema baadhi salafi, rakaba Allahu fil malaikati al-aqla bila shahwati. Allah subhanahu wa ta'ala amepandanisha, ameweka kwa malaika akili bila matamanio. Wa fil bahaim ashahwata bila aqli, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kwa wanyama, akawapa wanyama matamanio bila akili. Wa fi ibni adama, lakini sasa kwa mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala akaweka vyote viwili. Wa fi ibni adama kilayhima, na kwa mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala akaweka vyote viwili, akili na matamanio. Kwa hiyo faman ghalaba aqluhu shahwatahu, yule ambaye akili yake itayazidi matamanio yake, fahuwa khairun min almalaika, yeye atakuwa ni mbora kuliko malaika. Waman ghalaba shahwatuhu aqlahu, na yule ambaye matamanio yake yataizidi akili, fahuwa sharrun min albahaim, huyo ni shari, ni mtu muovu kuliko wanyama. Na hiyo utaona kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Taha, Musa alayhi salam alipoulizwa na Firaun, faman rabbukuma ya Musa, ni nani mola wenu ewe Musa na Harun? Musa alayhi salam akasema, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, mola wetu ni yule ambaye amekipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza katika hilo umbile. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa malaika sifa za kimaumbile na sifa za kitabia. Wana maumbile yao ambayo ni tofauti na wanadamu, tofauti na majini, tofauti na wanyama, na wana tabia zao malaika. Na katika hususia, mambo maalum ambayo wanahusika nayo malaika ni kwamba wao wamepewa akili tu, hawana matamanio. Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza malaika katika lile ambalo amewaumbia kwalo. Hivyo hivyo wanyama, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa wanyama matamanio tu bila ya akili, na akawaongoza wanyama katika lile ambalo amewaumbia kwalo. Sasa cha ajabu ni huyu mwanadamu ambaye amepewa akili akapewa na matamanio, matendo yake yakafanana na yule ambaye hakupewa akili, amepewa matamanio tu, ambaye ni mnyama. Huyo ndiyo shari, anakuwa ni shari zaidi kuliko wanyama wenyewe. Kwa nini? Kwa kuwa yeye mwanadamu amepewa akili ya kupembua.
Akili ya kutofautisha lipi ni zuri, lipi ni baya, lipi litamnufaisha na lipi ambalo halitomnufaisha, si katika dunia yake wala akhira yake. Sasa yule ambaye akili yake itazidiwa na matamanio aliyonayo, maana mwanadamu ana vyote viwili, akili na matamanio, lakini kinachotakiwa kizidi kwa mwanadamu ni akili yake, kwa kuwa akili ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ametupa akili kwa ajili ya kutambua lipi jema na lipi zuri. Sasa ikiwa kwa mwanadamu kilichozidi ni matamanio, basi huyu ni shari kuliko mnyama. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Ad-Da'u wad-Dawa anasema, fala ilaha illa Allah ma anqasa aqla man ba'a ad-durra bil ba'ri. Hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ma anqasa aqla, ni upungufu ulioje wa akili. Man ba'a ad-durra, yule ambaye ameuza lulu, ameuza madini ya lulu, bilba'ri, kwa kinyesi cha ngamia. Hii kabisa ni lulu, hii ni madini haya, mtu anayauza kwa kinyesi cha ngamia. Walmiska birraji'i, na mtu akauza miski kwa kinyesi cha mnyama. Upungufu wa akili ulioje! Kuna watu wanahitari mambo mabaya pamoja na akili walionayo. Mtu akachagua jambo ambalo halina manufaa, si katika dunia yake wala katika akhira yake, pamoja na akili aliyonayo. Hii inaonyesha upungufu mkubwa wa akili mtu alionao. Watu wakahitari kuiuza dini kwa sababu ya mambo ya kidunia, wengine wakahitari uhai wao, kuuza uhai kwa sababu ya mambo ya kidunia. Anasema al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ma anqasa aqla man ba'a ad-durra bil-ba'ri, ni upungufu ulioje wa akili wa yule ambaye ameuza lulu kwa kinyesi cha ngamia, wal miska birraji'i, na miski kwa kinyesi cha mnyama, wa murafaqata alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin bimurafaqati alladhina ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannama wa sa'at masira. Na mtu akachagua kuuza, kutupilia mbali, murafaqata alladhina an'ama Allahu alayhim, kusuhubiana na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha wao, minan nabiyina, ambao ni manabii, wasiddiqina, na watu wa kweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na watu wema, bimurafaqati alladhina ghadiba Allahu alayhim, akaliuza hili akaliacha hili kwa kusuhubiana na watu ambao ghadiba Allahu alayhim, Allah subhanahu wa ta'ala amewaghadhibikia watu hao, amewachukia watu hao, walaanahum, na akawalani watu hao, wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira, na akawaandalia wa jahannam, na jahannam ni pahali pabaya pa marejeo. Kuna watu wako hivyo, hawajali litakalokuja mbele yao. Hiki ni kizuri na akili anayo ya kupembua, lakini atachagua kile kibaya kwa sababu tu ya maslahi fulani ya kidunia, maslahi fulani tu anayaona yeye mbele yake kwa macho yake, lakini lile bora ambalo yeye ndio litamnufaisha katika dunia yake na akhira yake, yuko khiari kuliuza hilo na kuliacha hilo. Allahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, nataka kuambia ni kwamba sheria yetu imetutaka sisi kuvitumia vile vipawa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika yale ambayo yatatunufaisha sisi katika dunia yetu na akhira yetu, hasa ukizingatia ya kwamba sisi tumeumbwa tukiwa ni wadhaifu wa pande tano. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi tukiwa ni wadhaifu wa kimwili. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, hivi nyinyi wanadamu ni madhubuti zaidi kimaumbile au ni mbingu? Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliziumba mbingu. Kwa hiyo tukijitizama kimaumbile utaona kwamba sisi tumeumbwa tuko na udhaifu katika maumbile yetu tofauti na viumbe wengine. Kadhalika sisi tuna udhaifu katika al-irada, tumeumbwa tukiwa na udhaifu katika matakwa yale tunayoyataka, tuna udhaifu katika kuyaendea hayo. Tuna udhaifu katika al-azima, Udhaifu katika maazimio, tuna udhaifu katika imani, tuna udhaifu katika subra. Haya wanaeleza wanawachuoni, na sheitani hutumia huu udhaifu tulionao kama silaha ya kutuangamiza. Kwa kuwa sisi ni wadhaifu wa imani, basi sheitani atatumia udhaifu huu kututia katika maangamivu, akatupambia mambo ambayo yatatuharibia dunia yetu, yatatuharibia akhira yetu, kwa kuwa tuna udhaifu katika imani zetu. Bali sisi ni wadhaifu wa subra, hatuna subra. Sheitani hutumia udhaifu huu kama silaha ya kutuangamiza, akatupambia mambo ambayo tukiyafanya mambo haya yatatuharibia dunia yetu, yatatuharibia akhira yetu, kwa kuwa tu hatuna subra, hatuwezi kusubiri. Na hivyo ndivyo ilivyo leo, watu wengi huhitari mambo yenye kuharibu uhai wao, mambo yenye kuiharibu dini yao, kwa kuwa hawana subra. Sheitani huutumia mlango huu. Sisi ni wadhaifu wa maazimio, ni madhaifu wa irada, matakwa. Sheitani huutumia mlango huu katika kutupoteza. Lakini tiba na ponyo letu sisi ni kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote atakayejiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akataka kinga kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, basi huyo ameongozwa katika njia iliyonyooka. Kwa kuwa hapotei mwenye kupotea isipokuwa huyo atakuwa ameyafanyia upotofu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakupatiliza kitabu, hakupatiliza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, yoyote atakayefanyia upotofu maneno ya Arrahmani, maneno ya Allah mwingi wa rahma, nuqayyid lahu shaytanan, tutamfungamanishia shaytani, fahuwa lahu qarin, huyo ndo atakuwa rafiki yake. Sasa sisi tumepewa vipawa vingi, katika hivyo ni akili. Tuko tofautishwa na viumbe wengine kupitia akili, pamoja na kwamba matamanio tunayo, lakini akili ikizidiwa na matamanio, tujue tunakuwa ni shari kuliko hao wanyama wenyewe. Tuvitumie hivi vipawa tulivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo yatatunufaisha sisi katika dunia yetu na akhira yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini adh-dha'if, muumini mwenye nguvu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anaeleza nguvu za muumini. Quwwatul mu'mini thalatha, nguvu za muumini ni tatu. Ya kwanza ni quwwatul aqli, nguvu ya akili. Muumini kuwa ana nguvu ya akili, akapembua hili ni baya niliache, hili ni zuri nilifanye, basi huyo ndiye mwenye nguvu na anayependwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa mtu ana imani, basi nguvu inayofuata ni nguvu ya akili. Almu'minu alqawiyyu khairun, muumini mwenye nguvu ni bora mtu huyo. Wa ahabbu ila Allah, na anapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min almu'mini dhaif, kuliko muumini legelege. Hana nguvu za kimwili, hana nguvu za kiimani, hana nguvu za kiakili. Wa fi kullin khair, lakini wote wana khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ni waumini. Lakini anayependeza zaidi ni yule mwenye nguvu. Ihris ala ma yanfa'uka, kupia lile ambalo litakunufaisha wewe, litakunufaisha katika dunia yako, litakunufaisha katika akhira yako. Hilo ndio ulipupie. Tumia akili yako kujua ni lipi litanufaisha katika dunia yangu, ulipupie hilo. Litanufaisha ili katika akhira yangu, ulipupie hilo. Na utumie akili yako kuyajua yale ambayo haya mimi yataniangamiza, yatanitolea uhai wangu, au dini yangu nitaipoteza, kadhalika nitakuwa na hasara mimi ya akhira. Uyaache mambo hayo. Basi mtu huyo ndiye anayependeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeamua kuyazungumza mambo hivi kwa ujumla kwa haya yote yanayoendelea katika miji yetu. Kwa hiyo sisi tutumie akili ambazo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupambanua mambo, na tujue ni yapi yatatunufaisha katika dunia yetu na akhira yetu, basi tuyakupie hayo, kwa kuwa sheria yetu imetutaka tuyakupie hayo. Na vile vile tujiepushe na yale ambayo yatatutia katika maangamivu, imani katika dunia yetu au dini yetu kaharibika na akhira yetu kaharibika. Hayo yote tutakuwa sisi tujiepushe nayo na tuyafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia kwetu sisi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqim as-salah.